One term.
Umai kuona nchi yenye mtu anaenda term moja?
Hiyo Riggy G tu kenye umeshindia Oscar ni ujinga mingi.
Nataka niambie wewe Riggy G, ujinga mimi usiniletee, pelekea watu wengine.
Mtazamaji, mbunge wa Kapseret Ward ambaye ni Oscar Sudi ameweza kufanya maajabu, mambo ambaye hakuna kiongozi mwenye ngazi yake amewahi yafanya. Karibu hapa ni Tany Digital. Iwapo ni mara yako ya kwanza mtazamaji, weza kuungana nasi kwa kusubscribe. Fahamu kwamba siku hii ya leo ilikuwa siku ya Youth Empowerment. Kipchumba Oscar Sudi ambaye ni mbunge wa eneo bunge la Kapseret ameweza kufanya maajabu katika eneo bunge lake, jambo ambalo mtazamaji wa Kenya bado hawajaamini. Kwa upande mwingine, Bwana Rigathi Gachagua amekuwa akimrushia cheche za maneno na kusema kwamba msaada huo umeweza kutolewa kutoka kwa serikali kuu, na hivyo basi ni njia mojawapo ya kuweza kuwahonga vijana ili waweze kumpigia kura Rais William Ruto mwaka 2027. Na mtazamaji, tusikize hotuba yake Bwana Kipchumba Oscar Sudi akisema kwamba hakuna hata shilingi kutoka serikali kuu ambayo iliweza kutumika ili kufanya miradi hiyo.
Niko na rafiki yangu anaitwa Abdul. Ni rafiki yangu na ni mwanabiashara mkubwa sana. Mimi na wao na watu wengine watatu niliweza kuwaongelesha na tukachanga sisi tukiwa watu wanne. Sitaki kuambia pesa walinipatia, lakini ni marafiki wa ukweli. Mimi na wao tumeweza kununua hii bidhaa ya milioni 45, 45,000. Na niwaambie na msikie vizuri, kwa sababu nimeona kwa mtandao kuna watu wanaongea matope. Hakuna hata shilingi moja ya serikali iko hapa, hata ndururu.
Mtazamaji, ni jambo ambalo si la kawaida, na hivyo basi Oscar Sudi ameweza kuvuliwa kofia. Nikivuliwa kofia ni kumaanisha mtazamaji ameweza kupewa heshima ya hali ya juu zaidi. Mtazamaji, video ambayo ninakuchezea ni ya Bwana Oscar Sudi na vitu ambavyo siku hii ya leo aliweza kuwapa vijana wa eneo bunge lake la Kapseret. Na mtazamaji, kwa bidhaa hizi tunaona kuna pikipiki zaidi ya 100, mashine za kusaga unga, kuna mashine za kuweza kufanya shughuli mbalimbali kama zile za kunyoa, kuna vibuyu vya maziwa, kuna gari mbili. Mtazamaji, kuna ile miavuli inayotumika kwa biashara za kando ya barabara ama street vendors, kuna mashine za kushona na bidhaa nyingi zaidi mtazamaji, zikiwemo zile za kutengeneza vitumbua ambazo ni chips, kuna vile vya kuweza kuchuzia vitumbua na mayai. Na mtazamaji, bidhaa hizi ni bidhaa ambazo ni za bei ghali zaidi. Na siku hii ya leo mtazamaji, wananchi wameweza kutoa heshima za hali ya juu kwa kiongozi huyu, wakisema kwamba hakuna kiongozi ambaye ni wa ngazi yake ambaye amewahi leta maendeleo jinsi ambavyo Bwana Oscar Sudi ameweza kufanya. Pongezi kwake. Mtazamaji, huku vita vya kisiasa vikizidi kupamba moto kati ya upande wa Rais William Ruto na upande wa upinzani, na mtazamaji, wakati huu si Raila Odinga bali ni Rigathi Gachagua. Bwana Kipchumba Murkomen ametoa taarifa na kumwambia Gachagua aweze na nukuu maneno yake mtazamaji, Bwana Oscar Sudi ameweza kumwambia Gachagua aweze kuacha ujinga. Na mtazamaji, kwa upande wa Gachagua kama kawaida ameweza kukashifu serikali ya Rais William Ruto kupitia kwa wabunge wake, na mmoja wapo mtazamaji, fahamu Bwana Oscar Sudi ni rafiki wa karibu sana wa Rais William Ruto. Na mtazamaji, wakati ambao Wakenya walikuwa wakishtumu serikali ya Rais William Ruto, Bwana Oscar Sudi alikuwa mmojawapo ya wale viongozi ambao walisimama na serikali.
Wakati ambapo maaskofu kupitia kwa kongamano la maaskofu waliweza kukataa mchango wa kanisa wa shilingi milioni 5, Oscar Sudi alikuwa hapo. Na mtazamaji akaweza kuomba radhi kwa niaba ya serikali na kusema kwamba sisi ni binadamu na sisi ni viongozi, tunapowapatia hela hizo kama msaada uweze kutumika kwa maendeleo ya kanisa. Lakini mtazamaji, kanisa liliweza kukataa mchango kutoka kwa serikali ya Kenya Kwanza. Rigathi Gachagua siku hii ya leo alikuwa Ukambani, maeneo ya Emali kuelekea Coast. Yeah. Na mtazamaji, alikuwa ameandamana na Martha Karua, Kalonzo Musyoka na baadhi ya viongozi wa vyama vingine. Na mtazamaji, ni wazi kwamba Bwana Gachagua halali usiku na mchana. Kila anapoamka, kila kunapokucha, lazima awe mahali akiweza kuuza sera zake za kisiasa. Na mtazamaji, kuna uhasama ambao unazidi kuonekana dhidi ya Gachagua na wale viongozi ambao bado wanashabikia serikali ya Rais William Ruto, akiwemo Bwana Kipchumba Oscar Sudi. Na siku ya leo mtazamaji, Oscar Sudi ameweza kumwambia Bwana Gachagua waziwazi aweze kuacha ujinga. Na hivyo basi pesa alizozitumia takriban shilingi milioni 45 ziliweza kutoka kwake na pamoja na marafiki zake wanne ambao mtazamaji ni wanabiashara wa hali ya juu ama ni wanabiashara wakubwa hapa nchini. Fahamu kwamba mtazamaji, kwa mbunge kuweza kutoa pesa zake takriban milioni 45 mtazamaji, ni jambo la kushangaza. Na siku hii ya leo Bwana Kipchumba Oscar Sudi ameweza kuitigiza taifa. Na hivyo basi mtazamaji, itabaki katika kumbukumbu la vijana wa eneo la Kapseret pamoja na Wakenya kwa jumla. Gachagua kila mahali anapoenda mtazamaji, fahamu kwamba lazima aweze kutaja Rais William Ruto, lazima aweze kumuita Arap Mashamba, lazima aseme kwamba Rais William Ruto ni mwizi na lazima ataje the one term movement, huku akisema kwamba Rais William Ruto atakuwa mojawapo ya wale rais ambao wataweza kuongoza kwa muhula mmoja. Nafahamu kwamba mtazamaji, Rais William Ruto aliweza kumjibu Gachagua na kusema kwamba hiyo ni ndoto ya mchana. Wakati yupo katika kampeni, pia yeye yupo katika kampeni zake. Siku baada ya nyingine, Rais William Ruto kupitia kwa viongozi wake, kupitia kwa wabunge wake, wanazidi kuvumbua miradi, huku Bwana Gachagua akisema kwamba Wakenya sio wajinga, mradi huo ni mradi kutoka kwa serikali kuu, na hivyo basi ni njia mojawapo ya kuweza kuwahonga vijana ili waweze kumpigia Rais William Ruto mwaka 2027. Fahamu kwamba mtazamaji, kutaonekana kivumbi mwaka 2027. Nafahamu kwamba fahali wawili wanapomenyana kinachoumia ni nyasi, na mtazamaji, huenda Wakenya wakabaki katika hali ya mshtuko. Fahamu kwamba Rais William Ruto alimhakikishia Bwana Gachagua kwamba ifikapo mwaka 2027 atakuwa amejipanga vilivyo, jambo ambalo mtazamaji, Gachagua akisikia hivyo anakuwa mtu ambaye hana amani, na hivyo basi siku baada ya nyingine, juma baada ya nyingine, mwezi baada ya mwezi, tukielekea mwaka 2027, Gachagua yupo katika kampeni zake siku baada ya nyingine. Fahamu kwamba siku chache zilizopita Gachagua aliweza kutarajiwa kuweza kuvumbua chama chake pale katika uwanja wa Kasarani, lakini serikali ikaweza kukataa na kusema kwamba Gachagua ni mmoja wa wale viongozi wanaoropokwa na wanaotumia hotuba yao ili kuweza kusambaza chuki na masuala ambayo mtazamaji ni ya kukiuka sera za serikali. Fahamu kwamba mtazamaji, hapa ni Tany Digital, tunakupa uchanganuzi wa kina masuala ya kisiasa. Cha muhimu mtazamaji, jiunge nasi kwa kusubscribe.